Yes, karibu sana ikiwa ni Jumapili ya pili ya mwezi Februari 2025, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa tukiwa wenye furaha furifuri, na leo tuna kikao cha familia kama sio kikao cha ndoa. Ama kwa hakika taasisi hii ya awali kabisa toka dunia ilipoumbwa, ikiwa ni msingi wa taasisi zote duniani, basi leo tutapata wasaa wa kumulika haya na yale, na tunafahamu kwamba kile inapofika Jumapili ya pili ya mwezi Februari, basi dunia kwa pamoja inakuja kuadhimisha, kutafakari siku ya ndoa duniani. Kwa hiyo leo hapatoshi hapa. Mimi ni David Wakarungi.
Nami ni Betty Omara, kama ambavyo David hapa amezungumza, na kwamba leo hii ni siku ya ndoa duniani, ni tarehe 9 ya mwezi Februari, na wewe ni mdau wetu mkubwa sana katika kuchangia mada hii ambayo iko mezani leo hii, na unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 0763809770, lakini pia unaweza kutupigia kupitia video call katika WhatsApp ili uweze kuchangia mada hii mubashara kabisa.
Yes, Betty, tukiwa tumejipanga kimsingi, tuko vizuri kuhakikisha yani tunajadili kuhusiana na hii taasisi ambayo hivi karibuni watu wanasema inatupiwa mawe au mawakala wa shetani wako kazini dhidi ya taasisi hii. Na leo tukiwa tunaadhimisha siku ya ndoa duniani, tunatafakari juu ya taasisi hii, umuhimu wake, changamoto zinazokabili, na sisi tutamulika siku hii, lakini tukiangalia mtazamo wa vijana juu ya ndoa. Betty, kijana mwenzangu, na mtazamo gani juu ya ndoa au liwalo na liwe?
Mbona ni ghafla sana jamani? Yaani umenitupia swali kama vile. Anyway, ndio kama hivyo.
Ndio.
Vijana tutazungumza leo hapa juu ya mtazamo wetu kuhusiana na ndoa, lakini pia wale waliotutangulia waliooa na kuolewa mwanzoni kabisa katika hiyo wanasema hivi kwanza Gen Z nyinyi kidogo kuna namna mmekuja kutuvuruga hapa katikati.
Kumradhi, naomba niliweke sawa. Iondolewe kwenye Hansard. Millennial.
Sawa kabisa. Kwa kuwa tunajadili leo hii yote haya, basi tutapata mtazamo wako kama kijana juu ya swala hili la ndoa, lakini pia tutapata ukumbusho kutoka kwa kile ambacho wazazi wetu waliotutangulia kwao ndoa ilikuwa ya namna gani, lakini pia ndoa za siku hizi ziko katika hali gani au kwa namna gani, na nini ambacho hasa tunakitarajia kama vijana katika ndoa au kabla ya kuingia ndoa au baada ya kuingia ndani ya ndoa. Kwa yote haya yatafanyika na kuyajadili hapa hapa ndani ya Hello Weekend. Lakini David, bila shaka kuna makala fupi ambayo tuko nayo.
Kabla ya makala tuwatambulishe wageni wetu ambao tutakuwepo nao hapa studioni.
Okay.
Tayari tunaye kijana Ezekia Mhule. Huyu ni mshauri wa uhusiano na ndoa.
Naam.
Mara kadhaa akiwashauri vijana na watu wazima. Karibu sana.
Ninashukuru sana.
Ndio.
Kama ulivyotangulia kunitambulisha.
Ndio.
Naitwa Ezekia Boaz Mhule.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Njombe.
Ndio.
Lugarawa, na kijiji changu kinaitwa Shauri Moyo na mimi naitwa Mtia Moyo.
Mtia Moyo.
Naam.
Karibu sana.
Sawa.
Asante.
Lakini tunaye kijana wa zamani hapa studioni. Huyu ni Bi Hawa Abdallah Likenge, mdau wa masuala ya kijamii, yeye ni mzazi, hata tutazungumza naye kijana wa zamani. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa njia ya mtandao tutakuwepo na Anna Amanzi Lusana, huyu ni kijana lakini ni mwanandoa, na Faruk Arab Ayub ni mwanandoa pia. Kwa njia ya WhatsApp wote tutaungana na dakika chache zijazo watakuwa sawa. Na karibu sana. Kwa umuhimu na upekee kabisa tupo nawe nyumbani. Je, ni mwanandoa ama bado? Karibu sana uchangie, tupate maoni yako na tuhakikishe tunajadiliana. Sehemu ya kukubaliana ama kutokukubaliana, yote hayo ni matunda ya mjadala wa leo. Na hapa kama tulivyokujuza studioni, tayari tupo na wageni wetu, tupo na kijana wa zamani, lakini kwa njia ya mtandao tupo na vijana wenzetu wengine. Lusana, kama unatupata? Lusana tukuone. Lusana tukuone. Naona habari yako Lusana?
Salama.
Tuko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Tumefurahi kuwa nao asubuhi ya leo. Karibu tujadili mitazamo ya vijana kwenye ndoa. Lusana tupo naye, Faruku naye tunaambiwa kwamba mtandao ukikaa vizuri tutamuona. Lakini tuanzie hapa studioni, mathalan kwa kijana hapa Ezekia.
Naam.
Vijana wamekuwa wakikufuata, unawashauri Nami kwa sababu unafuatilia mitandao yako ya kijamii, naona ukitoa ushauri, ukitoa shuhuda na vitu kama hivyo. Lakini kwa kuanza kwa ujumla, vijana mathalan ambao hawako katika ndoa na wanakuwa wanaleta labda mashauri yao, wanaomba uwashauri na nini, na msingi wao ukiwa ni wanaelekea katika ndoa, unakuwa ukiona mitazamo yao ina pengine inataka kusema nini kuhusu ndoa?
Nashukuru mtangazaji. Kwenye hilo eneo mitazamo yao iko tofauti katika makundi kama manne, ambapo kwanza ni kijamii, lakini baada ya hapo kuna mitazamo tofauti kwenye eneo la kiroho, lakini baada ya hapo kuna eneo la kisheria, na baada ya hapo kuna hili eneo la utandawazi kidijitali.
Ndio.
Kwa kuna hayo makundi manne tofauti.
Kwa haraka haraka unaweza ukagusa.
Ni nadhani mpaka kipindi kitaisha nitakuwa nimeshagusa kote.
Utakuwa ushagusia.
Yeah, so nimejaribu kugrupu hivyo kwa kadri ambavyo huwa nawapokea, lakini kwa kuanza kwa haraka kwa kijamii, vijana wengi mtazamo wao kuhusu ndoa, ninavyokuwa nawasikiliza, walio wengi vijana kwa sasa hawaitazami ndoa kama sehemu ya kuona maisha yanaweza yakaendelea.
Okay.
Wanatazama kama sehemu ambayo ni mateso hivi, ni mahali ambapo wanapatilia hofu kubwa. Yaani ni kama mtu ambaye anapata pressure ya hapa juu kabisa anapofikiria kuhusu maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Na pengine walio wengi tuko tayari tunapata product ama zao la watoto waliolelewa na ndoa ambazo zimeanza kuchanganyikana hivi ama kupoteza mwelekeo na misimamo. Sasa zao lake ndio limeanza kuingia, kuanza kupata hisia za kuingia kwenye ndoa kwa sasa. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanasusia hivi, wanapata hofu ya kutaka kuingia. Na pia kwenye hii eneo hili hili la kijamii, vijana wengi ninavyowasikiliza wanatazama kama ni eneo la kuongeza ugumu wa maisha, ama wakati wanaona kama ukioa hautatimiza malengo.
Eneo la kiuchumi hilo.
Wanaona kama unaongeza mzigo hivi, na hawatazami kama sehemu ya kwenda kufanya mambo fulani kwa ufanisi.
Ndio.
Wao wanaona kama wanapoteza uhuru fulani wa maisha yao. Wanataka huu uhuru walionao, huu waliokuwa nao katika ujana huu uendelee vile vile hata baada ya kuoa.
Hapo ukizungumza uhuru unazungumzia kwa upande wa upi sasa, wanawake wanaume?
Sasa
Maana hapo nako kuna changamoto ya uhuru.
uhuru kwa sababu ni kwenye uhuru kwa mwanaume na mwanamke yeyote, ukishachagua kuingia kwenye ndoa unatakiwa kuwa committed.
Sana sana ni wapi, upande upi?
Ukishakuwa committed, kuna zile tabia asilia lazima uachane nazo kwa namna yoyote ile. Ni gharama unatakiwa kuilipa, na huo ndio utakuwa utofauti wa heshima ya mtu aliyeoa na ambaye bado hajaoa, kwa sababu wewe uliyeoa umechagua kuachana na mambo mengi sana, na hata kama ni mwanaume kuna vitu hutavifanya kama ambavyo kabla hujaoa. Sasa vijana wengi anataka hata kama ameshaoa afanye kila kitu, aende kila mahali, kila kitu afanye kama zamani, na akiamini kwamba mwanamke wake hana nafasi ya kumwekea mipaka na namna kama hiyo. Na hata kama mwanamke asipokuwekea mipaka, wewe mwenyewe binafsi unatakiwa ujiwekee hiyo mipaka kwa ajili ya kulinda hisia za mwanamke, heshima yake na vitu vingine vya namna kama hiyo.
Asante sana. Freedom. Beti, mbona uhuru hapo?
Nimetaka tu kujua kwamba nani ambaye hasa
Yaani unataka kujua unatoa taarifa au unaomba ruhusa?
Sawa kabisa. Labda tuhamie kwa Hawa, ambapo bila shaka nimemsikia hapa Ezekiel akizungumzia swala la vijana kuhofia uchumi kabla ya ndoa. Lakini tunapataka kusikia wazazi wanatuambia ukioa ndoa inakuja na baraka. Hebu tuelezee hiyo baraka, Hawa.
Asante sana mtangazaji. Sisi nichukulie mfano sisi ambao vijana wa zamani. Sisi kwanza kabla ya kuolewa, ile ndoa inakuwa ni baraka ya pande zote mbili. Kabla hujapata huyo mume, mume anaangaliwa katika sehemu kuu kwamba wazazi pia wanakuwa kiunganishi katika ndoa. Hakuna ndoa ilikuwa inatoka kwenye mtandao, hakuna ndoa ilikuwa inatoka kwenye kuonana FB. Ndoa inakuwa ni kiunganishi kati ya familia mbili. Aidha, familia upande wa wanaume wamemwona binti ni binti ambaye sio mvivu, binti huyo yani ana heshima, binti huyo ni mchapakazi, yani ule ukoo wao ni ukoo ambao unajitambua, watu hawana magomvi, hawana maradhi, ni watu ambao wana ushirikiano kwenye hicho kijiji. Kwa hiyo ndoa za zamani ilikuwa watu ni kiunganishi kwanza ni familia zile mbili.
Sio ndoa ambayo wewe mwanamke unamkuta bwana njiani, mnatongozana, mnakubaliana. Ilikuwa kiunganishi ni familia kwanza. Lakini nikija katika masuala ya kuhusu huo mchakato mzima wa ndoa, mnapokutanishwa vijana baada ya wazazi kukutana, huwezi kupinga, wewe ni amri, ni kukubali. Hauna mahusiano naye wewe kijana. Kwa hiyo kwanza msingi wa ndoa ulikuwa unadumu kutokana kwamba kwanza hamjakutana kwenye mahusiano, lakini jambo la pili mnakutana kwamba mnaenda kutengeneza familia. Kwa hiyo pale katika kutengeneza familia sasa wazazi wanapata picha kulingana na jinsi msichana walivyomuona, na upande huu wanaangalia kulingana na kijana jinsi wanavyomuona. Yule sio mgomvi, hana makundi, sio mlevi, wanategemea kuna zao zuri litapatikana ndani ya ndoa hiyo endapo watoto wao watafungamana pamoja. Hawaangalii uchumi wa mtu, hawaangalii una kazi gani, hawaangalii unafanya wana. Kama tukirudi uliposema mtangazaji kwamba ndoa mnapofunga baraka zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inawezekana ndoa ile ikajaliwa neema na Mwenyezi Mungu, mkakaa mkapanga mipango mizuri, mkatengeneza familia, mkatengeneza vipato kwa mashirikiano. Bila mashirikiano katika ndoa ya watu wawili haiwezi kuwa. Mume anaenda huku, mke ana yake, hakuna kitu kama hicho. Hata muwe wasomi mna mabilioni, hamwezi mkafanikiwa. Lakini kikubwa cha msingi ni mashirikiano, mahusiano mazuri, upendo utawale, amani iwepo na kadhalika.
Sawa.
Nadhani hawa miaka yao maji yalikuwa yametulia. Sasa hivi maji yamekorogeka.
Labda
Unampata mwenye elimu ila unaangalia shape. Unapata mwenye shape ila unaangalia maadili.
sawa. Amanzi Lusana, bila shaka uko nasi?
Ndio.
Sawa. Tumemsikia Hawa hapa akizungumzia swala hili la kwamba zamani ilikuwa ni hakuna uhusiano au kuna mahusiano, ni moja kwa moja kwenye ndoa umeingia. Kwako wewe kama mwanandoa, kwa upande wako unadhani hii ingekuwa katika enzi zetu hizi ingekuwaje?
Yaani kwanza sijui ingekuwaje kwa sababu sasa hivi yaani hususan ya asilimia kubwa ya vijana wengi ambao wameingia kwenye ndoa, vijana ambao mostly hawajatafutiwa na wazazi wala mzazi hajashauri kitu kwamba unajua mbona nyumba ile pale kuna mtoto na nini na nini, inakubidi uende pale pale kuna mke, yani na kijana anatii. Sasa hivi kijana anatoa binti wake Insta, anamtoa binti wake TikTok, anamtoa binti wake kwenye sehemu za starehe, kwenye kumbi tofauti tofauti, kwenye matukio tofauti tofauti, ikiwemo kwenye harusi pia. Anapeleka kwa wazazi, yeye anajitahidi kushawishi wazazi wamwelewe binti. Na wakati mwingine unakuta hawana muda mrefu sana kwenye hayo mahusiano, lakini kutokana na ushawishi wa kijana, basi wazazi unakuta wanakubali, wanaozesha. Kwa hiyo sidhani kama kwa zama za sasa hivi ingekuwa ni vizuri, sidhani kwa utandawazi wa sasa hivi, kwa sababu tumeshaingia kwenye utandawazi mwingine. Sidhani kama tunaishi tena kama walivyokuwa wanaishi wazee wa zamani, sidhani.
Ndio. Ana utusaidie hapo kufahamu kitu kimoja. Kabla kwa sababu sasa hivi wewe upo kwenye ndoa.
Ndiyo.
Kabla hujaingia kwenye ndoa, ulikuwa na mtizamo gani juu ya ndoa ama ukifikiria ndoa, mtizamo wako ulikuwa ni upi?
Kwanza kitu cha kwanza, sisi vijana wengi, niongelee kwa upande wangu, lakini niongelee kwa vijana wengi. Sisi vijana wengi huwa tunawaza harusi zaidi kuliko ndoa. Kwa hiyo ukiniuliza mtazamo wangu, by that time nilikuwa nawaza kwamba mimi naenda kuingia kwenye ndoa, sherehe yangu itakuwa, yaani hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinakuwa kiko kwenye akili ya vijana wengi wa sasa hivi. Anawaza kwamba sherehe yangu itakuwaje, nitavaa gauni la aina gani, mapambo yatakuwaje, watanifanyaje send off na kitchen party na nini. Lakini kwa upande wa maisha, kutokana na kila mtu na historia ya namna ambavyo ameishi, kuna namna ambavyo mtu unaona kwamba naenda kuingia kwenye ndoa, nitapangiwa, nitakuwa sina uhuru wangu. Yaani naona kama vile naenda kuingia kwenye kifungo. Lakini kinachofanya nisiwaze kile kifungo ni kwa sababu nina yale matamanio ya kutamani kwamba natamani nione harusi yangu itakavyokuwa, watu watakavyokuja. Yaani kuna ile namna ya kuvimba, nitaposti vipi? Yaani inakuwa kile kifungo unakiweka nyuma nyuma sana.
Na kando na harusi, kuna maisha ya ndoa ulikuwa ukiyawaza, unapata shauku, unasema okay, vyovyote itakavyokuwa, pengine hata kama hapata kuwa na harusi, ila lazima niingie nikanywe hiki kikombe cha ndoa.
Yes, mimi nilikuwa natamani sana maisha ya familia. Niwe na baba mzuri ambaye atalea watoto wangu. Nilikuwa natamani niwe na baba ambaye machua, anajielewa. Nilikuwa natamani nione watoto wangu wakikua, wanavyoenda shule, familia ikiwa nzuri. Hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa navitamani nje ya sherehe, vitu ambavyo vilinivutia kuingia kwenye ndoa.
Okay, asante Amanzi, tutarejea kwako.
Turejee labda kwa Ezekiel.
Naam.
Ezekiel,
Ezekia.
Ezekia.
Ezekia, yes. Bila shaka haupo kwenye ndoa. Na unakuta kuna kijana mwingine ambaye yupo kwenye ndoa. Anakuja kupata ushauri kutoka kwako ambaye haupo kwenye ndoa. Wanasema utamu wa ngoma uingie ndani ucheze. Wewe hujui katika ndoa kuna nini. Yani wewe labda pia nao unapata ule mtazamo na kupitia vile, yani kwamba labda unasoma na nini na nini, lakini ule uhalisia wenyewe, kwa sababu hata wanasema uenda kwa mshauri au therapist anakushauri, lakini yeye hayupo ndani ya ile nafasi ambayo wewe upo. Hali inakuwaje hapo?
Okay.
Kutokana na uhalisia wenyewe wa mambo.
Ni swali zuri na ni miaka mingi nimekuwa nikilijibu pia. Jambo la kwanza, uhusiano ama ndoa kwa asili sio jambo geni. Ni jambo ambalo tangu unakuwa, yani umeshakuwa kujitambua tu, unakuwa tayari unaliona. Yani baba na mama wanavyoishi unaona, ndugu zako unawaona. Ni jambo ambalo unakuwa unaliona. Hiyo sehemu ya kwanza. Ya pili, unasoma neno la Mungu. Neno la Mungu lina maelezo yasiyopimika kuhusu ndoa. Mpaka namna ya kulala na mkeo umeona maandiko ameandika. Kwa hiyo ni kila kitu. Kwa maana hata mtoto wa darasa la pili ambaye anajua tu Kiswahili, maana akisoma maandiko vizuri ataelewa kwamba kumbe hiki kitu kinahitaji hivi na hivi. Sasa changamoto inapokuja ninaweza nikakwambia leo wengi kwenye ndoa wanadhani kwamba hawapendani, lakini ukweli si kwamba hawapendani. Changamoto ni kwamba hawaelewani. Sasa kuna lugha ambavyo wanaume tunazungumza na kuna lugha ambayo wanawake wanazungumza. Sasa tafsiri ndio changamoto inapokutana. Ni sawa na mimi ni Mpangwa, mimi ni Mpangwa kabila langu. Lakini nikutana na Mchaga ambaye ni mwanamke Mchaga, akanielezea mimi na kunisifia nilivyo mzuri, nilivyo handsome, nilivyopendeza na anavyonipenda kwa Kichaga, sitamuelewa. Na pengine nitamwona ananipotezea muda kwa sababu simuelewi anachozungumza. Sasa hiyo ndio hiyo lugha ya kuelewana kwenye upendo. Sasa kwenye tafsiri ya upendo, hiyo ndio changamoto. Kwa kuna watu wengi ambao wanagombana na inawezekana mpaka muda huu ni miaka 3 hawana amani kwenye ndoa. Si kwamba hawapendani, na ndio maana ukuta hakuna anayeondoka. Wanapendana vizuri, lakini changamoto understanding, kumuelewa mwenzake anataka nini, na huyu anapokufanyia hivi unakuta analalamika tu, mimi ananipuuza, anijali, lakini kumbe anachokitaka yeye anashindwa kuaddress kwamba mimi ninataka hivi, na yule anashindwa kumuelewa huyu. Kwa hiyo hapo unawasaidia tu kwamba okay, wewe huu unalalamika hiki na wewe huwa ufanyi hivi. Ukiwabadilisha tu hivi unakuta they are same na wanaenda pamoja. Kwa hiyo issue sio kuto kupendana tena, issue ni kuelewana lugha za upendo na tafsiri zake.
Sawa, hapo hapo
Ndio,
Ndio.
David.
endelea Beti.
Hapo hapo unakuta yani inawezekana, maana ninyi ambao ndio ambao mnatupa sisi ushauri, kwa hiyo lazima na mimi kwanza nipate hata uelewa kutoka kwako wewe pia, na wewe upo katika nafasi gani.
Ndio. Karibu.
Ninakuja kwako, lakini tunaambiwa mara nyingi sana ninyi ambao mnatushauri, ninyi wenyewe katika mahusiano, katika ndoa, bado nyinyi hakuna namna, hamwezi, wanasema mganga hawezi kujiganga. Unaniganga mimi vipi ikiwa wewe bado haujasimama imara, ikiwa wewe haujaingia kwenye ndoa?
Sawa. Ninaweza kukujibu hivi. Kadri unavyofua nguo chafu ndivyo mikono yako inazidi kutakata. Yaani sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi kadri ninavyofua nguo chafu ndivyo mimi nazidi kutakata. Sasa mimi kwanza counselor kuruhusiwi kuchukulia vitu personal. Yaani anavyojieleza mteja wako hautakiwi kumrecommend kadri unavyojisikia wewe.
Au kile ambacho unakipitia.
Yes, yani wewe ya kwako hayakuhusu kwa wakati huo. Unamtazama yeye kama Yeye. Kwa haijalishi mimi kwangu nyumbani kwangu kunaendelea namna gani, huyu anahitaji solution. Na counselor kimsingi wewe majibu unayo, yani wewe unavyojieleza vile, majibu tayari unayo ya kuamua, ila wewe ndio hauyaoni. Kwa ukishajieleza mimi nakusikiliza tu, na baada hapo nakwambia kwa ulivyojieleza na unavyotaka, hiyo unayotaka kuifanya sio yenyewe, jibu lake ni hili na hili na hili. Kwa hiyo hatuchukuagi majibu kutoka kwetu kwenye akili zetu, na counselor hauruhusi kumchagulia mtu majibu. Unapewa options kwamba kwa ulivyojieleza na unavyotaka, chagua hivi, tegemea hivi, chagua hivi, tegemea hivi, chagua hivi, tegemea. Kwa hiyo sikuamulii pia kwamba unatakiwa uamue achana naye. Ama mimi sijawahi kumwambia mtu nenda kadai talaka, sijawahi. Kwa hiyo unamwambia kwa mazingira haya ukidai talaka tarajia 1 2 3. Kama utachagua kubaki badili 1 2 3. Na kama utachagua kwamba ubaki lakini mcho ubaki katikati, kwa unaweza ukachagua kubaki kwa ajili ya familia, ama ukabaki kwa ajili yako mwenyewe, ama ukatoka kwa ajili yako wewe. Lakini ukitoka kwa ajili yako tegemea hivi kuhusu familia. Na kama utabaki kwa ajili ya familia, tegemea kwamba furaha yako ya ujana wako uliyoitarajia kwenye ndoa utaikosa, lakini kwa ajili ya zao la familia. Kwa hiyo lazima umweke hivyo katika njia hizo. Then yeye akiwa peke yake na kikao chake binafsi anafanya judgment. Akifanya judgment yeye anaweza akaomba reconciliation tena kwamba nimechagua hii, je, wewe una recommend vipi kwenye hii niliyochagua? Na hapo ndipo mnaweza mkasonga mbele.
Kulingana
Kwa hiyo hata ukiwa counselor hivyo haiwi personal kwanza. Mbili, hauamuliwi na counselor kwamba chagua hii au dai talaka au vumilia au baki hapa.
David, dakika moja wakati tukimalizia.
Haya, maliza
Kulingana na experience ambayo sasa unaipata, wengi ambao wanakuja kwako ni vijana, na kile ambacho unakisikia ni either watakuwa kwenye ndoa au wapo katika mahusiano.
Naam.
Upi sasa mtazamo wako katika mtazamo wako wa ndoa kama kijana kulingana na ile experience ambayo unaitazama kutoka kwa vijana wenzako ambao wanakuja kwako?
Mtazamo kuhusu ndoa kwanza, hapo ndipo ambapo ninatazama. Kuna wakati mtu anatazama anafikiri kwanza afanikiwe ndipo aingie kwenye ndoa, lakini inawezekana Mungu anakusubiri uoe au uolewe kwanza, afu ndio upate hayo mafanikio, kwa sababu anakujua wewe ukifanikiwa kabla hujaoa wewe utasumbua sana. Kwa hiyo anakusubiri kwanza uoe, alafu akupe hivyo vitu ambavyo unavitamani sana. Lakini ni eneo ambalo si gumu hivyo kama watu wanavyopata kimuhe nalo na wanajipanga vitu materialistic sana. Ndio maana vijana, mtazamo ambao pia nimeupata mwingi sana, wanaona ndoa kama ni scam hivi, ni kama utapeli, kwa sababu mwanamke anaweza akachagua kuolewa na wewe ndani ya miezi 6 au miaka 3 kwa experience, sheria itamruhusu kugawana mali zako, haijalishi ulizitumia kwa muda. Sijui umenielewa. Kwa mtu anaweza akaja kama scam hivi, akaja kwamba bwana mimi ndio nimekubali, alafu baada hapo akatoka na mali. Lakini ukiacha hilo eneo, pia mtazamo ambao pengine ni kwa vijana ambao nimeshawapokea sana, ni eneo ambalo wengine ambao ni wacha Mungu sasa hao wanatazama kama eneo la kukutana na Mungu dhahir. Kwa sababu zoezi la kupata mtoto sio la kawaida. Yaani hata ambaye amezaa kwa bahati mbaya, lakini experience ya kuwa na mtoto ni kitu kingine kabisa. Hata mwanaume akipewa taarifa kwamba leo mkeo amejifungua na unakwenda kuitazama, huyu ndio mtoto wangu, yani hii ni identity kwamba na mimi nilikuwepo duniani, unamwona Mungu kabisa kwamba kumbe hiki kitu kinawezekana, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni kwa wale ambao wamelelewa kwenye maisha mazuri na wanamjua Mungu na vitu kama hivyo. Lakini kwa hawa ambao wanaishi tu kawaida na ni watu ambao wako kwenye dijitali sana na vitu kama hivyo, mitazamo yao kwa sasa kuhusu ndoa kwa kweli ni changamoto kubwa isiyo ya kawaida, na pengine hata mamlaka, viongozi wa dini wafanye bidii sana kwenye hili eneo.
Nimeipenda hiyo ya kusema kuna vijana wanaona kama ndoa ni sehemu ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Imekaa vizuri sana hii. Bi Hawa, huko watoto vijana mnawasikia, nyie ndo mnatulea, mnawaona, mnakaa angalau nyewe akina mama huwa mnakaa sana na akina dada.
Naam.
Wewe unaona wana ndoa wanaitazama vipi ama wanafikiria ni kitu gani?
Asante sana, nikushukuru. Ndoa kimsingi, kwanza ndoa ni mahusiano na mashirikiano ya pande mbili kama nilivyotangulia kusema awali. Lakini wasichana wetu wa sasa hivi, kwanza misingi yao ya ndoa, upatikanaji wao sio kama ule niliozungumza wa mwanzo. Wao wanakutana mwanaume hamjui, na ni vizuri niseme tu, na ndio maana kabla ya chochote katika ndoa, kuwa pamoja katika ndoa, mnapewa cheti Cheti cha ndoa mnapewa siku ya ndoa, ambacho cheti kile ninavyofahamu mimi, mwanafunzi akisoma akimaliza masomo anapewa cheti. Lakini sisi kwenye ndoa tunapewa cheti kabla ya ndoa. Kwa sababu gani? Ili ukakabiliane na mitihani ya ndoa, ili uonekane unaweza kuipima na kuifaulu. Sasa ule ufaulu unakujaje? Kwanza mwanamke anapoingia katika ndoa ni lazima atambue yeye kaja pale kuwa ni kiungo cha familia kati yake yeye na mwenzake. Baadaye Mwenyezi Mungu ataleta neema, mtapata watoto. Kwa hiyo mnatakiwa mushirikiane kwa pamoja katika malezi ya wale watoto. Lakini je, wewe mama ama wewe msichana unapoingia katika ndoa unajitambua kwamba wewe ni mama katika ndoa? Utambuzi.
Kabla hawajafika kwenye ndoa, hao ambao mnazungumza nao, yani ndoa ukiwasikiliza wanavyoisema ndoa, yani unaweza ukamsikiliza mwanafunzi kabla hajaenda shule. Hivi huyu shule ni kama anatazama kama sehemu ya kwenda kucheza, kufanyaje? Sasa hawa kabla hawajaingia kwenye ndoa wanazungumza kama ndoa ni kitu gani, au wana mitazamo gani, wana maoni gani?
Au wanawaza tu harusi.
Nirudi pale pale aliposema mshauri wetu kule wa serikali kwamba kuna wengine wanatazama harusi. Mwingine anasema mwenzangu bwana niolewe na mimi nifanywe shughuli, nilitolewa sana vitu. Au mzazi anasema nilishafanya shughuli nyingi za watu. Lakini kimsingi ndoa ni moja ya ni katika imani ya dini ni nusura ya dini. Kwa maana mtoto anapoingia katika ndoa unakuwa na amani, unasema mwanangu hatafanya uchafu. Yaani atakuwa mzinzi, atakuwa yuko ndani ya ndoa, mtoto wangu wa kiume pia na kadhalika. Lakini pia ataleta familia ambayo iko ndani ya ndoa, si watoto wa nje ya ndoa. Kama tunavyojua migogoro mingi, watoto wa nje ya ndoa na kadhalika. Lakini katika mahusiano ya ndoa mnaposhikamana, mkawa pamoja kati ya kijana na msichana. Ndoa inajengwa na watu wawili kwanza, kabla ya watu wengine. Watu wawili mkubaliane, mpendane, muwe mmeshirikiana, yani muwe mna maamuzi ya pamoja. Na unakuta ndoa nyingi za vijana wetu sasa hivi zinafeli kwa sababu, mimi niseme siwezi nikalaumu mitandao. Kwa sababu wengi wanapenda sana mitandao kuliko kuangalia. Sisi tulikuwa tunafundwa ndoa za zamani kwetu sisi, watoto wa kike wanafundwa kabla ya kuingia kwenye ndoa, na mtoto wa kiume anafundwa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tunatambua watu wa pwani kuna unyago wa kiume na unyago wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kiume anaambiwa na wazee, unaingia kwenye ndoa, unaenda kuwa baba, unaenda kuwa hivi, unatakiwa uwe hivi. Kwa hiyo unafundishwa vile vitu, unakuwa umevijenga katika mafunzo kabla kupitia kipato na maisha mengine. Lakini pia kwa msichana unatambua hivi sasa maisha ya ndoa mle ndani mnapokutana inatakiwa kuwe na upendo, kuwe na amani, kuwe na uvumilivu. Maanake thamani ya ndoa imebebwa kwenye mtungi ambao umefunikwa ndani yake. Vipande viko mle ndani, kuna upendo, kuna thamani, kuna mapenzi, kuna kuhurumiana, kuna kuthaminiana. Sasa ile huruma, kuthaminiana na vipande vile ndio vinakuja kutengeneza chachu ya ndoa. Lakini vinginevyo msingi utakuwa mbovu katika ndoa. Na wengi walivumilia kwenye ndoa zile ambazo hazina uashiria wa ukatili. Unakuta mabibi zetu waliishi sio kwa maana waliona vitu vizuri, lakini waliishi kwa kuvumilia, wakisema kwamba msingi mkubwa wa mwanamke ambaye mwenye kujitambua hapendi kuchanganisha familia. Nizae na huyu, kesho nizae na yule, kesho kutwa na matabaka ya watoto, familia tofauti tofauti. Hapana, nitavumilia kwa haya kwa sababu kila mwanadamu ana mapungufu yake. Kikubwa kwenye ndoa ni kuvumiliana, kustahimiliana pale ambapo hakuna matatizo ya uashiria wa ukatili wa kijinsia. Lakini ndoa nyingi zimekuwa zinalegalega, watoto wetu wengi hawana uvumilivu.
Asante mama. Lusana, unatupata?
Nawapata.
Lusana, nao utuambie, kwa sababu angalau wewe nafahamu harakati zako kwa uchache. Wewe unakutana na mabinti wenzako wengi na vijana wengi wa kiume, mnazungumza, mnafanyaje, mnasikilizana na tusaidie kuruhusu video ili tukuone, kwa sababu unatusikia tu. Tuonane Lusana.
Ndio.
Ndio. Ndio, unakutana na vijana wenzako wengi kwa upande wa kiume na wa kike. Bado tunaambiwa bado hujaruhusu video, pengine Umeruhusu?
Nimeruhusu.
Ndio, tunaweza kumuona Lusana? Ndio, Lusana wakiwa wanamweka vizuri. Labda Ezekia.
Yes, wakati Lusana akiwekwa sawa, ngoja tuseme maoni hapa ya wadau ambapo anasema ndoa ni tamu na salama sana ikiwa tu moja, wote wawili mmekomaa kiakili, pili kila mmoja akiamua kuweka ubinafsi pembeni na kujenga kwa pamoja.
Ndio.
Huyu ni Nelson. Lakini pia Yohana Kasiani Kibasa kutoka Mbeya anasema Ndugu zangu, ndoa saizi hakuna. Mwanamke atakuheshimu kabla hujamlipia mahari. Ukishaenda kwao tu anafunga macho, anafungua makucha. Tukubali kuwa kwa sasa heshima ni kuitana wazazi, sio mke na mume, hususan ndoa za kukutana kwenye bajaji. Mungu atusaidie kwa hilo. Ndugu zangu watangazaji, tusaidieni kutoa ushauri. Asante sana Yohana. Lakini pia huyu anasema niko safarini na kwenda kuhudhuria Africa Disability Collaboration Summit Moshi, naangalia Hello Weekend kwenye Tilisho Bus. Vijana waoe na waolewe, maisha ni haya haya tangu Adam na Eva walipofukuzwa Eden, waache woga wa maisha. Asante sana. Big JB kutoka Mkwajuni Songwe anasema ndoa huimarishwa na uaminifu, lakini uaminifu ni adimu kwa sababu ya utandawazi wa wanawake kujirahisisha na wanaume kushawishiwa, hivyo ndoa ni ngumu kudumu kwa wakati wezi wa ndoa wapo wengi. Hii ikiwa na maana wanawake ni wengi kuliko wanaume. Haya, kwa mtazamo wangu kizazi hiki ni ndoa ndoano. Hili limekuwa kwa mchango wa haki sawa ambayo ni 50-50, imechangia kwa kuangusha ndoa za watu. Baraka Matis kutoka Masumu Geita anasema ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili na wa jinsia tofauti. Unapoingia kwenye ndoa usiwe na mtazamo mbaya kama watu wasioamini Mungu wa kweli. Pia ukiwa na mtazamo sahihi alafu ukawa unahitaji kuoa ama kuolewa, uwe na uhakika wa kutulia mbele za Mungu na ukamuomba mwenzi wako wa maisha atakupa mtu sahihi. Okay, kumwombea. Nawatakia hello weekend njema, asante sana. Tatu za mwisho, Hanafi Wailu kutoka Mtwara anasema ndoa ndio chanzo cha familia, kwa hiyo inatakiwa vijana wapate elimu ya ndoa kabla ya kuingia katika ndoa. Hapo kila mtu kila kitu kitakuwa sawa. Jambo lolote ambalo litafanywa bila elimu ya ndoa halina uhai mbele yake. Ndoa ni utulivu, ndoa ni baraka, ndoa ni upendo. Nashukuru Mungu nipo kwenye ndoa miaka 7 sasa. Hongera sana. Tumebahatika kupata mtoto mmoja, tupo poa na mimi na mke wangu, na washauri vijana waingie kwenye ndoa mapema. Hata wewe Betty na David usiogope. Asante sana. Huyu ni Dre kutoka Zanzibar. Shida nyingi za ndoa zetu kupelekea kuvunjika. Tatizo la kwanza ni swala la uchumi kuwa mbovu. Yaani mwanaume ambaye hajajipanga kiuchumi, kiukweli ndoa is likely to fall apart. Mfano mwanamke anapenda apate hiki kile, lakini mume hana uwezo. Mwisho wa siku anaanza kucheat because anapata wanaume wengine wa kumpa vitu anavyovitaka. Lakini pia pili ni lugha na tafsiri yake, tafsiri ya yale mnayoyazungumza. Maana kuna wakati wanaume tumezoea majibu magumu, lakini mwanamke anachukulia unamdharau na mwishowe anakosa uvumilivu na kupelekea talaka. Tatu, haya ametupa points 4. Anasema tatu, wazazi wa pande mbili ni chanzo cha migogoro ya ndoa ikiwa hawaelewani. Mfano mke anakuletea shida, unawashirikisha wazazi wake, lakini hakuna wanachokujibu. Mwisho wa siku unamfukuza kwa sababu wazazi wanamsikiliza yetu. Lakini mwisho anasema ubize na kazi. Mfano kuna jamaa mmoja alikuwa bize na kazi hususan jeshini, lakini mke wake tunamuona anavyokuja na wanaume wengine. Mwishowe ndoa iliishia majonzi. Huyu ni Jimmy Lusasa akiwa Manyara. Asante sana Jimmy.
Asante kwa maoni hayo, tutayasoma kadri muda utakavyoruhusu.
Ndio.
Turejee kwako Lusana, unatupata? Lusana? Bado hatupati. Ezekia, utusaidie hapo kwa sababu ulieleza kwamba kuna namna nne, ulieleza kijamii, kwenye mitandao na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwenye mitandao ukisikiliza zile kurasa ambazo watu wanakuwa kama wanasema wanatubu, kuconfess, ni kama kunakuwa kuna changamoto, watu wanaeleza ndoa.
Yes, kuna
Yaani mtu ukisoma maoni unaona kama ndoa ni sehemu ya jehanamu. Ni kwa kiasi gani mitandao ya kijamii inachangia vijana kuogopa taasisi ya ndoa?
Kwenye kidijitali kuna mambo kama manne hivi. Jambo la kwanza ni mahali ambapo watu kwanza wanahisi kwamba ndoa inawafanya wapoteze uhuru. Uhuru. Kwa sababu sasa hivi kijana ana miaka 26, 5 au 27, anaposti kila rafiki yake wa kike anaposti tu na macaption kibao. Sasa anatamani afanye hivyo hata baada ya kuwa ameoa. Lakini pia kwenye dijitali kuna walimu wengi sana wa ndoa.
Wa ndoa
Sasa tatizo lililopo hakuna qualifications, kwa sababu inadaiwa, inakaririwa kwamba mapenzi hayana mwalimu. Sasa imefika mpaka kwenye ndoa inaonekana haina mwalimu.
haina mwalimu.
Sasa inafika mahali hata yule ambaye ameumizwa kwenye ndoa na yeye anakuwa ni mwalimu kwa ajili ya ambao wanaumia. Si umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo anakuwa ni influencer wa watu ambao jamani tokeni kama nilivyotoka mimi. Si umenielewa? Na yule ambaye anavumilia na anaishi na yeye anawaambia hivyo watu. Na yule ambaye anafurahia ndoa yake na yeye anakuwa ni mwalimu. Kwa watu selection ya kuchagua kwamba wa kusikilizwa ni huyu na huyu na sio huyu, huo uwezo hatuna. Tunasikiliza kila mtu. Na mara nyingi tunatafuta yule ambaye anazungumza kile tunachokipenda sisi, ambapo anatafuta uhuru. Lakini kwenye zile confession kama ulivyouliza kuna tatizo. Kwa sababu unaweza kusoma peji za namna hiyo kwa siku nzima, usikune hata mtu anayesifia. Na hata akisifia mume wangu hivi, mume wangu hivi, ukisoma maoni wanakwambia tumwambie au tusimwambie. Sio, umenielewa? Kwa wanaamini kwamba hicho kikombe na wewe lazima tu kitakuja. Yaani kwa kuna namna notion ama mtazamo hasi kuhusu ndoa, kuhusu familia kulingana na experience na matatizo yaliyo mengi wazazi wetu. Na ndio maana nilisema kwamba sisi ni zao. Sisi ni zao la ndoa ambazo zimeanza kuchanganyikana. Kwa hiyo wazazi wetu sisi hata ukimpelekea tatizo na tayari alishakukataza kwanza usimuoe huyo mwanamke na wewe ukang'ang'ania. Kwa hiyo hata ukienda kwa address hilo tatizo kwamba mimi mke wangu ananifanyia hivi au mimi ninayumba hapa, anakuambia bwana, lakini si nilikwambia kwamba huyu hafai. Kwa hiyo unakuta wazazi hawahangaiki tena na ndoa zetu. Sasa watu kimbilio lao sasa kwa kuhemea ndio huko kwenye mitandao ya kijamii ambako sasa ni kuharibu na kubomoa.
Asante. Turejee kwako Lusana kwa sababu muda nao sio rafiki, lakini sasa utupe mtazamo wako baada ya kuwa upo kwenye ndoa na ukikaa kuzungumza na vijana wenzako ambao bado hawajaoa. Sasa hivi mtazamo wako ukoje juu ya ndoa baada ya kuwa upo kwenye ndoa?
Mimi mtazamo wangu uko tofauti kidogo. Kwa sababu na experience kama ya miaka 6 sasa.
Ndio, tusaidie kurekebisha simu. Bila shaka itakuwa imekaa sawa. Unaweza kuendelea. Ndio, simamisha simu. Simamisha simu isikae kwa hapo sawa. Ndio.
Nina experience kama ya miaka 6 sasa. Kwa mtazamo wangu mimi sioni kama ndoa ni kitu kibaya, isipokuwa namna ambavyo sisi vijana tumelibeba hilo swala. Unajua wakati tunaingia kelele zinakuwa nyingi, huyu anakwambia hutaweza, wengine wanaingia wewe unatoka, wengine wanatoka wewe unaingia, ndoa ina changamoto, ndoa ina hivi, ndoa ina hivi. Lakini baada ya kuingia nimejifunza kwamba kila mtu ana mapungufu yake, kwamba mimi nina mapungufu yangu na mwenzangu naye ana mapungufu yake. Kwa hiyo ni kujitahidi tu kuwekana sawa na sijui nisemaje, lakini ni kujitahidi kuwekana sawa na kusikilizana. Dada hapo amesema uvumilivu, mama hapo amesema uvumilivu. Yaani uvumilivu ndo kama ni kama chumvi kwenye ndoa. Yaani ukiona huwezi kuvumilia ujue huwezi kusurvive kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi nimejifunza, mimi naona ndoa ni kitu kizuri.
Okay, asante sana. Na vijana zako mnavyokuwa mnazungumza haya wanakuelewa?
Wengi huwa hawaelewi. Wengi sana wanasema kwamba ndoa ni utumwa. Kuna mtu mwingine anakuambia kabisa unaolewa, mwanaume anakuwa na tabia zake, unaenda kujifunza tabia mpya. Mpaka umzoee. Mwingine anakuwa na gubu, mwingine ni mlevi, mwingine, sababu ni nyingi. Lakini zaidi sana lawama huwa zinaenda kwa wakwe. Ni mtu anakwambia, yani unaolewa na huyu, especially wale mama's boy. Nikisema hivyo counselor ananielewa. Yaani kila kitu, ngoja nimwambie mama, ngoja. Mtu akianza kufikiria mambo kama hayo anaona hapana, subiri kwanza. Wewe Lusana endelea tu, ila sisi subiri kwanza.
Okay, asante Lusana. Tutarejea kwako kupata neno la kufunga juu ya ndoa, hasa tuhamasishe vijana.
Sawa, tunapohitimisha Ezekia, kwa kumalizia kwa sekunde 30 tu, kile ambacho unaweza ukizungumza kuhusiana na ndoa pamoja na ushauri kwa ujumla.
Jambo la kipekee ninazungumza na vijana. Jambo la kwanza, unavyofikiri kuhusu ndoa inawezekana 100% sio hivyo kama ambavyo unafikiria. Na amini ama usiamini, kama umechagua kwamba utaoa ama utaolewa, kubali kwamba utabadili mtazamo wako, na ni lazima kuna mipaka itakuja kwenye maisha yako. Na kama unahisi kwamba Hautaweza kuacha hivyo unavyovifanya sasa hivi, maanake haupo tayari kuingia kwenye ndoa. Na la kipekee pengine ningesema kwenye, yani kama una jambo lolote lile unalotaka litimie kwenye maisha, kama ni pamoja na ndoa, basi kuna vitu hata kama unavipenda ni lazima uviache ili uweze kuipata hiyo ndoa. Kama unataka hivyo vyote unavyovipenda uendelee navyo, ndoa uachane nayo. Na jambo la kipekee, kama tangu utoto wako una miaka 10 kuja juu, yani una zaidi ya miaka 10 ama 15, ulikuwa ni mtu wa kusema sitaki ndoa, sitaki kuolewa, sidhani kama nitaolewa au nitaoa, ndoa sio kitu, sio na nini, usiolewa ama usioe, subiri kwanza.
Sawa. Hawa, kwa kumalizia.
Asante sana. Mimi niseme kwa vijana ambao wanaenda kuolewa ama wenzangu ambao bado wapo kwenye ndoa, ndoa ni uvumilivu, ustamilivu, mvumilivu hula mbivu. Ndoa ni mashirikiano, pendaneni, msome mwenzio anataka nini, na hakuna mbaya katika ndoa isipokuwa wewe mwenyewe ndio utaitengeneza ndoa yako kuwa mbaya. Na endapo kama mtakuwa mnashirikiana vizuri, msingi wazazi ama wanandoa, lengo ni kuangalia watoto wenu wanakuwa namna gani, familia yenu mnaipeleka namna gani. Na mwanaume, jaribu kuwa wewe baba mwema kwa mke wako, mpende mke wako, mwambie maneno mazuri mkeo, kwa sababu usipomwambia wewe maneno mazuri mkeo, ataambiwa na muuza duka Mangi, wewe bibi mzuri, bibi hivi, mkeo mwambie mzuri. Kwa hiyo mke atamfuata Mangi kwa sababu anamwambia maneno mazuri. Na ndio maana niliposema ndoa upendo, ndoa mapenzi, ushirikiano, thamani. Sasa usipomthamini mkeo atathaminiwa na jirani yako. Kwa hiyo ndoa inajengwa na watu wawili, hao wazazi na wengine ni washauri tu wa pembeni kujazia yale ambayo yanakuwa yana makando kando, lakini kimsingi madhamu mmekubaliana kuingia katika ndoa, mshirikiane, mtengeneze familia. Asante.
Asante sana.
Sawa, tunakushukuru sana Hawa. Ana, tunashukuru pia kwa kuwa nasi tangu pale tulipoanza na kwa kuchangia, kutujuza mtazamo wako, lakini pia kushare experience yako katika ndoa kama kijana.
Asante.
Okay. Mtazamaji, bila shaka utakuwa umeweza kupata mawili matatu, kijana lakini pia yule ambaye yuko katika ndoa, na David pia nina imani.
Nami naambia kuelekea.
wakati ukielekea katika
Mimi ndoa nitaingia, usijali, ni swala tu riziki yangu haijafika. Lakini yote kwa yote usisemee vibaya ndoa. Kama ya kwako imekushinda, usihubiri kwamba ndoa ni mbaya, kwa sababu hata maandiko yanasema usisemee vibaya ndoa. Tunashukuru, tunaweka nukta hapo. Mimi ni David Wakarungi, Betty Omara. Asante sana.
Asante sana.